Sasa ni Davy wa Mum, niko Mombasa walai, walai niko Mombasa. Mimi sasa last week nimepata kazi.
God have mercy upon us.
So mali niliandikwa kazi. Huyo supervisor akaniambia ni aje hii kampuni inaga generator. Akanipatia 300,000 akaniambia wewe ende utafute generator ya kampuni. Mi kuangalia hivi nikajiambia hii sijaienda Mombasa. Mi nikakuja Mombasa. Juu kwanza niliangalia hiyo kampuni walai nikajiambia hii kampuni walai hakuna siku moja hii kampuni hii itakuja nilipa 300,000 na mimi sijai kuja kukula hivi. Hii nikakuja Mombasa huko nimeona mabeach mazi, hii nimeona baka mazungu. Hii nimekula mahepi. Alafu sasa usiku nimelala, supervisor amenipigia masimu, ananiuliza kijana uko wapi? Namwambia mimi niko Mombasa. Hii akanipigia baka akanipigia na masimu za maaskari. Maaskari akaniambia kijana wewe kijana tunakutafuta.
God have mercy upon us.
Nikawaambia mimi niko Mombasa, mkitaka mkuje Mombasa manzi. Akaniambia wewe kijana, sasa najua wanagoja nirudi Nairobi ndio wanishike. Lakini wapi, mimi sirudi Nairobi, sirudi Nairobi, sirudi Nairobi. Davy wa Mum namnifollow, namnifollow. Sirudi Nairobi.
Siezi bet ka form sio debet. Siezi bet ka form sio debet. Siezi place ka form sio debet. Iwezi make ka form sio debet. Siezi bet, siezi bet, siezi bet. Siezi bet ka form sio debet. Iwezi make, iwezi make.
Sasa ni Davy wa Mum hapa. Mimi nimetoka nyumbani hivi nikakimbia. Nimeingia hivi nikakuta mapolisi wamejaa huko kwetu. Wamejaa huko hivi mpaka wako na zile magari za mataa zile za wiwi.
God have mercy upon us.
Nikaangalia hivi nikauliza, mam, kwani nini inaendelea? Kidogo kidogo mimi nikaona ule supervisor anauliza ako wapi kijana aliiba pesa zetu, ako wapi kijana? Na mimi nilikuwa nimevuta mpaka madukulu zangu. Sasa mama venye alikuja kuniuliza nikamwambia waambie hata mimi si yuko. Nikatoka nje mpaka nikamwambia kijana, kijana mnayetafuta hayuko. Wakienda kunishika hivi mimi nikatoroka. Sasa nimewaacha huko hivi. Sasa mama ananipigia, ananiambia wanataka 300,000 yao. Mimi nikawaambia mimi, ambia mama mimi sina pesa. Hata wewe uambia wewe una pesa. Lakini mama amewalipa, alikuwa amekula chama ya 150K. Akawalipa na akachukua ng'ombe zingine mbili akaziuza akawalipa hiyo 300,000.
God have mercy upon us.
Mimi nikaambia mama yangu, ningekuwa wewe mimi singewalipa. Mimi nilikuwa tayari hata kwenda jela. Nilikuwa tayari kwenda jela. Ai, kwani watanifunga 300 years. Sasa nataka nirudi hivyo niangalie angalie nione kama mapolisi bado wako. Hii inakaa drama. Davy wa Mum, na mnifollow, mnifollow, wacha niende hivi, na mnifollow.
Siezi bet ka form sio debet. Siezi bet ka form sio debet. Siezi place ka form sio debet. Iwezi make ka form sio debet. Siezi bet, siezi bet, siezi bet. Siezi bet ka form sio debet. Iwezi make, iwezi make.
Saseni Davy wa Mum nikaa nimefutwa.
God have mercy upon us.
So leo mahali nafanyaga wira niliingia kama nimechelewa kama 3 hours. So venye supervisor aliniuliza mbona umechelewa, mi nikamwambia nilikuwa nimetumwa na mama, unaona. Warai bilai. Yeye akaniongelesha vibaya, akaniambia unakuja kazi mapema, unakuja makazi kama hujachelewa, juu unadhani kazi ni ya mama yako. Mimi wacha nikwambie walai, unaweza niambia kila kitu, lakini ukianza kuingilia my mom ndio tunakosana. Hata mimi nikamwambia hata wewe, hii kampuni si ya mama yako. Mimi nikampiga kofi. Akaniambia ameenda police station akaniletea ma P3. Mimi nikahepa. Mimi najua kwetu, mimi nikahepa. Na nikasema warai, mimi kampuni si ya mama yako, hata wewe usinitusi na my mom.
God have mercy upon us.
Nikamwambia kwenda. Sasa niko natafuta wira. Kwa hivyo kama kuna mtu ako na kazi yoyote, mi hakuna kitu siwezi fanya. Na cheki, hakuna kitu siwezi fanya. Kwa hivyo kama uko na wira, we nidungie, nikuje. Sawa? Davy wa Mum na mnifollow. Get an opportunity to win a car, a holiday, or a shopping voucher courtesy of Sherekea na Dhahabu. Na maanisha nini? Every time you invest from 10,000 inakupatia one entry kuingia kwa draw ambayo unaweza pata nafasi ya kujishindia gari, shopping voucher au ujishindie trip for two pale Masai Mara unapo.
Invest na Dhahabu Lands Limited. Ekeza leo na Dhahabu Lands Limited upate nafasi ya kushinda gari pale ndani ya Sherekea na Dhahabu.
God have mercy upon us.
Usiwache hii golden opportunity ikupite. Invest with Dhahabu Lands Limited because that is your reliable investment partner.
No.
Sasa ni Davy wa Mum. Sasa kuna dem ameniuliza kwa ma DM, akaniuliza, "Hey Davy, sasa nikitaka kupatia mechi bado nitakupatia mechi kwa mam?" Nikamwambia eh, sababu mimi siwezi toka hapa, unaona. Sasa akaniuliza lini, nikamwambia Tuesday inaweza kuwa poa juu mama anaendaga chama, so akienda chama na si tu chamani, unaona, juu hata huku compound ni kubwa na hakunanga watu, so mimi siwezi toka hapa, unaona. Sasa ye demo nikamwambia but nakuaga na auntie yangu ako majuu ananitumiaga mado.
God have mercy upon us.
Akaniambia ambia auntie yako akutumie mado, hata kama atakutumia kwa pesi, alafu sisi tuende tuchukue lojo, alafu tufanye mambo yetu. Mi nikamuuliza sasa, for example nitoke hapa alafu tuende malojo hizo Airbnb, alafu bahati mbaya tu, alafu tukwamane.
No.
Sasa nitaambiaje mam? So mi nikamwambia kama ni mechi atanipatilia tu hapa kwa mam. Siku mama anaenda shamba na mi tumalizane. Sawa? Munifollow Davy wa Mum. Cheers juu. Saseni ni Davy wa Mum, nimepata maquestion mingi huko kwa DM watu wananiuliza sasa Davy, wewe bado ni mtu mkubwa, uko na 33 years na bado unakaa kwa mama yako.
God have mercy upon us.
So ndio nilikuwa nikuje ni wa answer niseme mimi bado nakaa kwa madhi na hakuna kitu itanitoa huko, sababu hakuna sheria imeandika mtu lazima atoke kwa mama yake, unaona?
No.
Sababu hizo ni vitu watu wanakuwaga wamejiwekea kwa life. Hata yule dem nilikuwa na yeye tulikuwa tunakaa kwa madhi, tukakosana, nikaachana na yeye, yeye akaenda, mimi nikabaki kwa madhi, unaona? So hakuna kitu inasema ati unafaa kutoka kwa mama yako juu wewe ni mtu mkubwa. Mimi niko 33 na bado niko kwa madhi. Sawa? Mam, mi ndio nakuja kupika supper. So usipewe pressure na mtu. We kama unakaa kwenyu, hata mi nitakaa, hata ukikaa ukiwa na miaka gapi, we bado ni mtoto wa mama yako.
God have mercy upon us.
Sawa? Haya, bye. Mnifollow Davy wa Mum.